Kabisa, okay. Tupo kitaa kama tunapata kuona nini leo ndo ile moja moja au tunasema ni tarehe 1 ya Januari, tumewaza mwaka mpya siku ya leo 2023. Mimi niwaambie tu happy new year everybody. Tunasema mwaka mpya, mambo mapya, au sio? Target mpya, kila kitu kipya. Kama tunapata kuona nini wana vibe. Yaani huku kuna shamra shamra zote kabisa. Au unasemaje bwana? Mimi nitapiga story na wana hapa, okay. Leo sitozingua mtaa kama mlivyozoea. Leo napiga story za kawaida na wanangu wa faida hapa kitaa, au sio? Location inasomeka huku R ya kwanza, S ya kwanza, H ya tatu, alafu pia vile vile bwana inasomeka wapi vile G ya tatu. Nipo na wanangu wa faida hapa, wanangu wamekula vitu vyake vya baridi sana kama kama.
Safi.
Bisha vipi?
Tupo.
Wapi babu?
Tupo bashikati kama na ya.
Au sio? Harakati nini?
Mablaza, bado naangalia boda.
Kuna sehemu naingia, au sio? Labda shamra shamra za leo nini umejifunza kitu gani hapa?
Nimeona mwaka mpya una mambo mengi sana.
Mwaka mpya na mambo mengi sana.
Sana, sana. Wewe mpande sasa hapo mpande.
Naona kuna pisi unazilipia hapa kama kawaida nini?
Ya. Blaza, blaza.
Okay. Huu usafiri unapeleka watu wangapi?
Watu nataka nipeleke Mtumbili.
Mtumbili.
Ya.
Wanaenda wapi?
Oh, na hao mademu wawili hapa.
Wanaenda wapi?
Wanaelekea zone ya pili kule.
Zone ya pili.
Ya.
Shemeji nini?
Amna shemeji, tunajua sikia party tulikuwa tukisehemu
Hey. Sikia pale. Da, wewe usiniambie.
Wewe si unatubeba, unawasiliana naye pale, unamaliza maongezi naye afu unatupeleka unatufikisha. Wewe si unasema unaenda kuongea, tuko wawili.
Tupo sisi wawili. Kwani tupeleke.
Tupo wawili. Sasa wewe si tuna maongezi, tutaongea, tuna buku. Tuna buku, sio buku jelo la. Sikia na wewe si mtu anaongeaga. Unatubebea shilingi ngapi?
Kwa shingapi tu?
Wala si bado tunaishi, au sio? Leo ndio ile siku ambayo ina mambo tofauti tofauti. Tuendelea kuchota maoni kwa wana, ni kipi ambacho kimehappen huko, ukijua kuwa kuna wana ambao wapo hapa kibiashara, walikaa hapa toka asubuhi mpaka muda huu. Kwa hiyo kuna mengi ambayo wameyashuhudia hapa, kuna mengi ambayo waliyaona hapa ambapo sisi wenda hatukuwepo, tulikuwepo location zingine tofauti tofauti, au sio? Tunapiga story na wana ili tupate kudisi huu mwaka wamejipangaje, mwaka huu una mambo mengi sana, ni mwaka baraka kwao au ndio ule mwaka wa kuzingua. Boda zinapita sana kwa wale wanaendelea kuvibe kama kawaida. Mzee Misha vipi?
Shwari.
Kama Misha vipi?
I say kama kawa. I say tunamshukuru Mungu.
Sara barida mwanangu.
Yeah. I say pepe ile.
Pipili.
Yeah.
Happy New Year bwana.
Na I say asante sana.
Heri ya mwaka mpya bwana. Okay. Mwaka mpya na plani mpya mzee wangu.
Kweli.
Labda mwaka huu umeingia na plani zipi?
I say sijapangilia.
Okay.
Yeah, sijapangilia.
Yes. Ila mwaka uliopita nini, labda kulikuwa na plani yoyote ile ambayo ulikuwa nayo ukaona hisi da, hii plan lazima niifanikishe mwaka wa 2022. Ulifanikisha vipi?
Plani zilikuwa ipo nyingi sana. Kuna baadhi zimoja imefanikisha, ila zingine zimeenda na maji. Ya mambo kama hayo.
Vipi sherehe hujasherekea nini? Maana nikiangalia shamra shamra kibao nini, wana wanapita, waboda wanaenda, yani boda zinapishana kama sielewelewi. Upande wako vipi, umesherekeaje mwaka?
Aisee, nakwambia mwaka huu ni hatari, ni hatari. Yaani mimi mwenyewe hadi macho yanachanganyikiwa hapa nilipo barabarani, yaani pikipiki ni kupita pita tu nikiangaza huku na huku, yani zinapita pita hadi macho yanachanganyikiwa.
Yeah. Okay.
Ya
Labda unahisi yani siku ya kusherekea mwaka mpya kama hii hapa sawa, labda usipotumia kileo chochote nini, amini kuwa pombe, bangi, vitu kama hivyo, unahisi labda usipotumia vileo kama hivyo hauwezi ukasherekea mwaka?
mbona mimi siku ya leo nimeisherehekea tu vizuri, nimekula chakula na nimetulia tu kama kawaida, sijatumia kinywaji chochote kile na nipo tu vizuri ya.
Na labda una lipi la kuambia vijana ambao wanatumia vileo siku ya leo? Maana tunaelewa kuwa mwaka mpya na mambo mapya, labda wanaingia kwenye target ya utumiaji wa vileo.
I say, unajua mwaka mpya kila mtu aga anapenda asherekee akiwa amejichanganya kidogo. Kwa hiyo vijana wengi sana utakuta hata japokuwa waga anywi, lakini siku ya leo waga anatamani kabisa achangamshe kichwa kidogo, yani ubongo ukae vizuri.
Unadai kuwa upo hapa ni muda kidogo, labda ni kipi ambacho umeenjoy siku ya leo?
Kwa kweli macho yangu yameona mambo mengi sana leo.
Ya nikitazama nikiona pikipiki zinavyopita hapa mara kwa mara, yani hadi macho yenyewe naona kama vile kulewa, na sijatumia kinywaji chochote kile cha kulewesha.
Kama kulewa. Asante sana kwa muda wako.
Asante, asante.
Bado sisi tunaendelea kuzingua mtaa, tunapiga story na wala tofauti tofauti. Yaani hapa tumeingia ndani ya mwaka 2020 na ngapi vile? Mwaka 2023 mwanao kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Fresh bwana.
Sana.
Sana bwana.
Harakati nini?
Fresh bwana.
Yes, labda kwa majina kuitaka nani vile?
Mimi nataka sasa fadhili ndugu yangu.
Au sio?
Oh yeah.
Wanangu ninavyokuangalia nini umepiga vitu vya nanili.
Kama kawaida Yesu, mwaka mpya hapo tumepiga mambo yetu wale.
Okay, kwa unahisi labda ndani ya mwaka mpya pasina kutumia kileo chochote uwezo ukasherehekea?
Naweza nikasherehekea lakini sasa kipindi hichi lakini lazima, maana watu wanataka tufanye hivyo yani.
Okay. Okay. Yes.
So yeah.
Labda ndoto yako moja ambayo ulikuwa nayo ndani ya mwaka 2022 ambayo haukuitimiza, sawa? Ukavuka nayo ukatamani labda uitimize ndani ya 2023, na ndoto ipi ya kuitimiza ndani ya mwaka?
Nilikuwa ndoto ya kuwa na hela nyingi sana. Ndio maana ya ndoto ya kuwa na hela nyingi sana. Yaani sasa mwaka 2022 hapa sijatimiza, lakini mwaka 23 natimiza mwanangu.
Yes. Walali mwanangu.
Kama kawaida.
Au si?
Kweli mwanangu.
Labda una lipi la kuambia wana ambao wapo mtaani huko wanatuwatch kupitia Alobo Vibes TV?
Hapa nawaambia kwamba washerehekee tu kama kawaida, yani ni furaha kuvuka mwaka mwingine. Ya, alafu na furaha sana, alafu napenda sana hivi ilivyo.
Au sio?
Kama kawaida.
Asante sana kwa muda wako.
Kawaida bwana.
Bwana, tunaendelea kupare, okay? Yes, unajua ni starehe zipo tofauti tofauti nini, tunakutana na wana tofauti tofauti, tunapiga nao story, sio kuzingua mtaa, tunaishi na kitaa, usio kama kaa.
Kama kawaida kabisa.
Mishe vipi?
Safi.
Sana.
Poa.
Harakati nini?
Good hata.
Naona ndo unatoka kwenye mishemishe leo, ageuza mageto au ndo naenda sasa kuzimua kitu.
Yani vibe kama lote yani.
Vibe kama lote,
Kama lote na kwaje bro?
Labda na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, ndo tunaanza mwaka mzee wangu.
Yani tumeanza mwaka kijembe yani.
Okay.
Kijembe mwakaoni wangu mimi, mwakaoni wangu mimi.
Mwaka ule wa kwako.
Wa kwangu.
Lazima utimize ndoto.
Yani timize ndoto kama
Kwa tunaenda na haina kufeli au never give up.
Yani haina kufeli.
Haina kufeli.
Haina kufeli yani hapa yani kama ni kutoa mtu kafara lazima nitoe mtu kafara.
Bwana, tunaendelea kuzingua mtaa, sio kuzingua mtaa kama unavyoelewa. Tunawaachia wana nafasi ya kuambia neno lolote watazamaji ambao mnatutazama kupitia Alobo Vibes TV, okay? Saelewa nini mazingira ya Kimaomboi. Mambo huku ni mengi sana, labda tuwasikilize wana huko. Sema barabara naiogopa sija kaipitia. Bana boda bwana, boda mda huu wana mambo kibao pao pao. Yes, mazingira yako poa nini? Kitu kama hicho. Oi. Kawa kawa. Nije vipi? Tuwarudi zetu nyuma tukapige story na wana ambao wametulia hapa, usio. Kawa kawa mzee.
Kawa.
Nishe vipi?
Safi.
Sana.
Sana.
Harakati nini?
Zipo fresh.
Naona nimefika hapa muda nini mwanangu, umetulia tu unasikilizia, sijui unasikilizia mtoto umemuopoa nini afu hajafika.
Tayari yupo hospitali sasa hivi.
Okay. Lakini kama inavyosadikika hapa inasemekana kuwa kwenye hizi boda ambazo zinapita pita hapa nini kuna mtoto ambaye alipitiwa na boda. Iko poa?
Ndio, tayari yupo ndani hospitali hapa.
Yupo ndani hospitali.
Yeah.
Alipitiwa na boda?
Ndio.
Huyo boda alichukuliwa hatua gani?
Hajafahamika bado.
Hajafahamika.
Ndio.
Kwa hiyo alimpitia mtoto akaondoka moja kwa moja.
Haijafahamika kwa kuwa sisi tumeshangaa tukuona hali mtoto amebebewa kituoni pale.
Kwa hiyo boda yupo ameshikiliwa au alitembea zake kama kawaida?
Aliyempeleka pale kituoni ndo kabaki, afu mtoto akawa amechukuliwa akapelekwa hospitali.
Okay. Labda mzee mzima una lipi la kuchangia kwenye hao maoni?
Mimi sina kuchangia mzee baba.
Ila hupo hapa muda mrefu na wewe.
Ndio, nipo hapa muda mrefu kabisa.
Ilikuwaje kuwaje nini wakati tukio lilitokea?
Tukio lenyewe alikutokea hapa.
Ilitokea wapi?
Tulishangaa kuona mtoto ameletwa huko na pikipiki, alafu akapelekwa kituoni pale. Baadaye tukaona polisi wametoka na mtoto pale kituoni wanampeleka hapo hospitali.
Wanampeleka hospitalini.
Ndio.
Umetulia hapa una muda nini, labda ni kipi ambacho umeenjoy hapa? Unamwagilia moyo mwanangu?
Bado namwagilia moyo hapa.
Unamwagilia moyo kwa lipi? Pombe nini?
Hamna. Natumia soda hapa.
Soda.
Nishamaliza tayari.
Ushamaliza.
Ndio.
Umewaona wana wanapita nini, wapo kulia, wapo kushoto. Hii wewe rahisi ni furaha ya mwaka mpya vipi?
Furaha kwa sababu nahisi furaha kwa sababu gani?
Yes.
Ndo tarehe zangu ambazo nilizaliwa kabisa.
Okay.
Ndio, happy Yes.
Birthday yako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lakini kuna ile kauli ambayo inasemekana kuwa moja moja ambayo ni tarehe 1 Januari, okay?
Ni tarehe ambayo inampotezea mtu pesa nyingi, ambapo yani tarehe 2 mtu anaanza kujutia kiasi cha pesa ambacho alikitumia tarehe 1. Hii iko poa.
Na iko poa kwa sababu kwanza nafurahi kwa sababu watu wanamwagilia moyo siku yangu kuzaliwa, ndio najisikia furaha sana.
Okay. Kwa hiyo nahisi labda wanakusindikiza wewe.
Wananisindikiza, ila tu mimi ndo sina uwezo kwa sababu bado naumwa, najisikia vibaya sana.
Yeah. Labda mipangilio yako ambayo ulitamani kuifanikisha ndani ya 2022 ulifanikisha yote?
Sikufanikisha kabisa.
Au kufanikisha?
Ndio.
Kuna plani zako ambazo zilivuka hadi ndani ya mwaka 2023 au sio?
Ndio.
Labda unalipi ya kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV huku ukijipanga nini ili kutimiza ndoto yako ulionayo?
Hayo ni malengo yangu mimi binafsi, ndio, la siwezi nikatangaza hadharani, hamna. Ndio.
Lakini unalipi la kuwahimiza vijana ili waendelee kupambana zaidi?
Ndio, vijana wapambane kwa sababu kambi imejaa changamoto nyingi sana. Inabidi wapambane, watafute kazi mbalimbali. Mna vipaji vingi sana.
Yes.
Watafute kazi mbalimbali.
Okay.
Ndio.
Mwanangu wewe ni kama
Ndio.
wewe unafanya kazi kwenye shirika?
Na hamna situmiki kazi.
Hamna.
Ila mzee wangu ndo alikuwa anatumika kazi kwenye shirika, kwa sasa hivi hayupo.
Unajishughulisha na misha gani kama?
Mimi na mimi mshonaji.
Okay.
Ndio.
Fundi cherehani.
Fundi cherehani.
Da. Moto mwingi mzee wangu.
Moto mwingi ndugu yangu.
Au sio?
Kama kawa.
Asante sana kwa muda wako.
Haya, hamna shida.
Ila tunasema 2023 ni no kufeli au never give up, unapita kauli ipi?
Sina kauli yoyote.
Okay.
Ndio, sina kauli yoyote kabisa ya kuongea, maana bado sijafahamu ya mbele.
Yes. Lakini tunaelewa kuwa kuishi ni neema Mwenyezi Mungu, okay? Alafu ni kitu ambacho watu wanasema ni siri. Maana kesho ni kama fumbo, hakuna naye anayetambua. Lakini ijapokuwa kesho ni fumbo, mtu anajiwekea mipangilio fulani, anajiwekea target. Mimi bwana natamani mwaka huu hapa nifanikishe kitu fulani, kitu fulani.
Ndio, kama mimi hapa natamani sana nifanikiwe kama vile nipate cherehani nyingi ili nijiendeleze kimaisha.
Yes.
Ndio.
Mara papo ametokea mdhamini nini, amekudhamini, anakuuliza swali moja, hivi nikikugei milioni 10 kwa haraka haraka utafanya nini?
Da. Lazima nichanganyikiwe kwanza.
Lazima changanyikiwe.
Lazima nichanganyikiwe kabisa, wala da inakuja haraka haraka tu hivi.
Anakuuliza bwana, mimi hapa nina milioni 10 kwenye begi, nikikupa hapa utaifanyia nini hapa hapa? Yaani chap chap tu kwa haraka haraka unaweza ukaifanyia nini milioni 10?
Da, yani hapo mimi yani nahakikisha kwamba kila cherehani ninayo kabisa.
Yes, aina zote za cherehani duniani unazo.
Kila kabisa ninayo. Yani milioni 10, nyingi sana hizo ndugu yangu.
Asante sana kwa muda wako mzazi.
Asante sana ndugu.
Poa poa. Bwana, tunaendelea kuvibe na Alobo Vibes TV, okay, tunaendelea kukusanya nini mambo tofauti tofauti. Yes, tunaendelea kukusanya mambo tofauti tofauti kupitia Alobo Vibes TV. Tunawapenda sana na tunawatakia heri ya mwaka mpya. Yes, tunasema 2023 haina kufeli bwana. Tunawapenda sana. Bye.